Ningetaka pengine kutoa mawaidha kidogo kwa sababu mimi ni mzee na ningependa pengine kusaidia wale wengine tuko nao ama wazee na shida ambaye tuko nazo za vijana wetu kukosa kazi, na ningetaka tuangazie kwa njia mzuri. Ya kwanza, hii shamba ambaye ninalima saa hii, hii shamba niliwachiwa na baba yangu. My father died 1992, Paul Ngunjiri Theuri, na alipokufa akawachia mama yangu Edith Wanjiku Ngunjiri. Mimi hii shamba ambayo nimemiliki kutoka kwa kugawa, kutoka kwa baba yangu na mama yangu, nimegawa. Niko na watoto wanne, niko na wasichana wawili, vijana wawili, lakini kijana mmoja wangu wa mwisho alituacha, alikuwa mgonjwa na mambo ya COVID na akatuacha, anaitwa Arthur Kinyanjui Kimani. Lakini bado na angalia watoto yake na bibi ambaye alikuwa ni bibi yake, bado naangalia, ana 2.5 acres. Hata yule mama aliwachwa na kijana yangu, na nimepandia hawa, unaona huko iko miti, nimepanda miti huko, hiyo miti iko na over 10 years, na hiyo miti sasa imefika pengine wakati ya kuvuna. Iko shamba hapo, iko ile pande nimepanda chini ya mtoni hapo, ni kama eka 4 ile nimepanda miti, anao iko tayari kuwa harvested na wata harvest wajisaidie. Hii ingine nimepandia hao, hii sara ya China hii, na nimenunulia hao mashini. Mtu yote ataweza kuwa na nini, ataweza kunipigia akitaka, wanakata na kukatakata na kubeli kwa ng'ombe, wanauza. Hii ingine sasa tunalima hapa, tunataka kupanda nyasi ili wakue wakifunga beli za nyasi na kuuza. So what I'm trying to say, this part of Gen Zs, they are Gen Zs. Na ndio naomba wazazi wale wengine, kama umewachiwa kitu na baba yako, don't sell it. It's not yours. It's for your grandchildren. Wawachie ili hii ukosefu ya kazi, you create job for them. Na mimi nalima na pesa yangu, napanda hii kila kitu na pesa yangu, but when they harvest it is theirs. Na siwezi kosa pahali pengine nimewanunulia, na pahali pako kwangu, shamba yangu bado watamiliki. Let's create employment for our children. Hii mambo ya kusomesha na kumwambia aende ukatafute kazi, these children are frustrated, na ndio naona wameingia mambo ingine ambayo inawasumbua, nayo wakora wakaingia katikati yao, vijana wetu wakaanza kuendelea kufariki. Mimi ningesema the dispute which you have with young children, even as parents we are part and parcel. Tutaweza kusaidia, tuone tusaidie namna gani. Lakini sasa wazazi kukaa kando wasema Gen Z watabadilisha nchi, Gen Z watabadilisha hapa nchi, na ile mashamba mliwachiwa ama ile mlinunua zamani, mmekatakata yote, mmeuza, mmekunywa pombe. Let's take care of our children. A big number I know for parents, they are doing the same what I'm doing. If there's no job, hakikisha wasitoke karibu na wewe, wasaidie. Na si lazima ukuwe na shamba, hata kama una shamba, biashara yote unafanya, let them come nearer you. Kama ni kuharibu, wacha waharibu ukiwa hapo, but you guide them, kwa sababu hii vitu yote tutawacha hapa. Nobody will go anything in heaven. So let's see how we can help each other. And I'm appealing for peace. Na mimi nasema saa hii, hata kama una chama, kama una nini, kwanza tuelekeshe mambo ya amani na kuhakikisha the little you have you can share with our children. Tuache tu kidole kidole kidole, kublame huyu, kublame huyu, kublame huyu. It will not help us. This country can be changed by all of us, not one person, not the president alone, not the deputy, not the members of parliament. Kwa sababu nani anachagua members of parliament? Si ni nyinyi wazazi na watoto wetu. So let's guide them and let's help them and let's work with them. Whatever little you have, even if you don't have, share hata ugali, hata unga ile mnakula, share with them.
But don't just tell us these boys are going to change. Nyinyi mnakaa nyuma na mnasema these boys are going to change. The guys, the young people, youth have talked. Na hakuna mtu hajasikia wameongea. Na ile mambo wameongea ni mambo nyeti. So ni sisi wazazi tuanze kuangazia tutaweza fanya namna gani. Lakini tukicreate vita ile iko ya serikali, ya kila mtu, ya wajumbe wale mmechagua, ya nini, kupigana, it will not help us. Niliona jana Thika, Murang'a, mnapiga watu wale wanaleta development. Okay, if you don't like it, don't fight them, because mkiwapiga wakija pande ingine na you will not be allowed. If you did that there, do you think when you come in Rift Valley, the people of Rift Valley will accept that? Hiyo sasa tunaanza kucreate mambo ya kupigana, ya kuharibu nchi. Siasa bado. Let's work fast. Wacha kila mtu aoneshane. Vile Kibaki alisema, wewe unalia usaidiwe, na wewe ukisaidiwa utasaidia nani? Na wewe tunakujua, kelele zako tunazijua. Those are the words from the former president, late president Kibaki. Na Mungu amlaze pahali pema peponi. Hii nchi hakuna pahali inaenda, si ndio tutaenda. Tuache nchi. Propaganda mingi, kutengeneza tu clips, tukutengeneza mambo ya propaganda ya kutukana wale wengine. We were not born to be fighting. We were not born to propaganda. We were not born on the tribal line ya kupiga wengine. We are all equal in this earth. Na siku yako ikifika, hata wengine watarajia kusema 2027 watakuwa nini? Who knows kama utakuwa hapo. You can be harvested by God anytime. So why can't we be together and respect each other? Kama ni wabunge wale wako hata hapa kwangu Bahati, let them lead. Wacha waendeshe mambo yao mpaka wamalize. 2027 wananchi wataamua, wakifikiria kumrudisha, wakifikiria kubadilisha, it is their own work to do. Same from MCAs, so from governors, senators. It is only 2 years. Nimeona wengine wameanza kurecall. No, don't be bitter recalling the MPs, the MCAs, because ile IEBC tumeweka juzi ina jukumu kubwa ya kuhakikisha wameemploy watu, kuhakikisha wameweka structure, border review wanahitaji kufanya na wapanga mambo ya election, na naomba serikali wapee pesa in advance ili wasikuja wakasema they are ordering papers when it's too late, that's why they do not do good tender. No, let's empower them, let's give them money, let's give him time. Kama border review anaona inawezekana watufanyie, lakini tukiandika sasa mambo ya recall, the same time tuko na border review, the same time we are preparing for election, the same time siasa tumeweka imekuwa juu zaidi. Let's respect each other. Na mambo ya matusi tuache, ndugu zangu. We are not born to abuse each other. Watu waendelee wakienda wakiokoka wakiokoka kwa matusi. I told them from the December last year, I started changing my politics. And now I'm leading with mambo ya peace. Sio mambo hata ya siasa. Vyama tuweke nje kwanza. Let's deal with politics. Mtu yote atakwenda mbele, aweke glasi ya peace mbele, huyo ndio atakuwa mimi nikisupport. Weka peace mbele, mambo mengine yafuate peace. Lakini kama tunaweka siasa mbele ya peace, hata wakichaguliwa, hata mtu gani akichaguliwa, utaongoza namna gani? Let's be in our mind. Ukifukuza mtu na rungu atarudi, lakini ukimfukuza mtu kwa haki, hata kama ni kwako, hata wewe ukiingia utaheshimiwa. If you don't respect the ones who are there, even you when you come, who told you that you'll be respected? Kuna watu waona wakisema mimi ndio niko na watu wote hapa, niko na watu wote pandia wapi? Even do you know whether you'll be there? Even hao watu unalinga, do you know whether they will be there? Let's keep peace. Niseme kuna watu ningiona mtu mwingine akiongea mbaya mambo ya mashamba nini nini na nini, ati kuna nafasi Wakikuyu walipewa mashamba, ati waliwachiwa mashamba na watu fulani. Hakuna kitu kama hiyo. Kikuyus bought land in Rift Valley, being one of them my father, sweating the shamba I'm living for my children, my father bought it. Hakuna mambo ya msukumano hata kutu waliwachia mtu. The squatters who are there kufanya kazi ya mkono ya kukama na nini, all tribes they bought shambas ya wazungu hawa.
Na wale wengine wakasaidiwa mambo ya settlement. So hiyo kujigamba na kutukana, kama ni Wakikuyu na watukana in general, we don't want that. Kama ni Wakalenjin unawatukana in general, we don't want that. Kama ni other tribe unawatukana kama in general, unatukana Wakamba, unatukana watu wa milima, unatukana watu wa Rift Valley, unatukana Waluhya. So who are you? Na ni nini utaenda naye mbinguni? Let's keep peace. Saa hii tunalima hii because of my children. I'm having little which I can eat, but also them, I beg. Tumeona wengi wamewachiwa shamba wakakunywa mpaka wakakufa. Hakikisha imefikia your grandchildren, naye waambie, naye wahakikishe watawachia watoto wao wa watoto yao. So that is the advice I can give for now, and let's keep peace. Mimi mtu ambaye anazungumza peace niko naye. Mtu ambaye anazungumzi peace, I know the foundation of this country, it is peace. Ile gold tuko naye, gold ya nchi hii ni peace. When peace is not there, especially you know what happened 2007 in Rift Valley, kwa sababu ya ujinga tu ya siasa, incitement. We lost people. Why did we lose people? Eh? Ukiangalia sasa ile vita iko sasa kama Iran, ile vita inaendelea huko, watu wameuawa, nyumba zimekuwa destroyed, but they are still asking, can we talk? Na hata wakiongea hiyo vitu damage itakuwa namna gani? Israel wamepiga hiyo area zote, nyumba wamebomoa, wameua innocent children, innocent people, disabled people, property. Because of what? And you shall leave all these things, you go in heaven. Is that what we want? We destroy this country, ni kama tutaachwa naye, and we are just passing through. This world is not ours. We are just passing through. Kuna mwimbaji aliimba, this world is not mine, I'm just passing through. Na saa hii Israel wengine wanasema mpaka Amerika wanasukuma, can we talk? Can't we take that sample? Baada ya kudestroy, people are still asking, can we talk? Even now, Kenya, can we talk? We will not go in that direction. I've called for that several dialogue na watu wakae chini. Wengine wanasema wataki, wengine wanasema wanataka. Wale wanataka, mimi naomba mkubali, na si lazima mgoje hata huko juu ijipangwe. You can start like I'm doing peace now from the grassroots. Kaa na watu waulize what is the problem, let them understand. The Bible says watu wangu wamepotea kwa kutokujua. Many people don't know even now what is happening. They're just waiting, they're stranded. Some are asking me what will happen in 2027. Are we safe here in Rift Valley? I'm telling you, yes. In the end of the tunnel, we are peaceful. Na hakuna kitu itafanyikana. Tutaweka usalama. I know what happened here. I lost 14 distant family. Hapa Banita, Romoro, Majani Mingi, Rufega, Nakuru Town, Elburgon, Molo, Kuresoi. What we lost. So ni nini tunavuna ya hao kwenda? Tukawaachia watoto wao, tunasumbuka nao kwa masomo na kwa kila kitu. Let's be peaceful. Na ningeomba anybody giving a statement, start with a statement of peace, ili tuweze kuweka alama mzuri ya amani. God bless you. God bless Kenya, and let's keep peace. Haya. Nikora.
Kũhũra haha. Nĩkĩo twendaga kĩrĩa relay. Ekĩrwo relay ikaita.
Ndigũgĩkũgũrĩra.